We baba, hivi kwa nini hivyo? Haya mzigo wote unamwachia
Nilitafuta ndoo ya maji nikakosa, kwa hiyo nikaamua ni summarize.
kusamalize mwana, kusamalize nini wewe? Eh? Ndio madhara ya kuchukua vikopo vidogo. Haya, maji haya hapa, maliza kazi. Siwezi kuingia hivi mimi. Hebu fanya haraka. Fanya haraka, nitakutia aibu.
Namuita mke wangu.
Mke wako ndo amekuja kuzoa mavi hapa. Shenzi wewe. Nyinyi watu mmehifadhiwa mpaka nyumba yenyewe ya bure. Kunya kwenyewe mna kwanza kula yani sijui hata niongeje. Hata haja yenyewe ya kwenda uani sina. Tu.
Hapana, nizungua zungua bwana, tunaongea.
Unajua mimi siku sana kuzingua na nini?
Sasa tushaongea ndani tumemaliza, shida iko wapi? Mimi si ndo naenda zangu maskani babu.
Tumemaliza, hela iko wapi? Maskani huko unapoenda kila siku hiyo hela iko wapi unaleta?
Sasa mimi simekwambia ndo naenda kupaga misa, shida iko wapi? Sasa ndo natoka hivyo, sasa shida iko wapi mpaka kukaa unaongea ongea?
Kutoka huko kila siku unapotoka ukirudi una hata shilingi 10.
Yaani mimi ndo mguu wa kutoka huu unaanza kunitia gubu.
Ah, kama umechoka hapa na hela unaona una, beba mizigo yako baba, nenda. Nimekuchoka. Haya maneno mengine yote mimi sikuelewi.
Unanizingua nigie kofia yangu.
Sifanyi kazi hiyo.
Alafu wewe ujue wewe. Wewe.
Alafu usinionyeshe kidole. Samahani sana. Mwanaume gani usiokuwa ueleweki? Yaani nimelichoka, nimechoka, ningekuwa mwanaume anasusa mimi ningempeleka kokote. Mwanaume si wa kula, si wa kijola, si wa chochote. Jamani hapana.
Kuna pigo fulani na nini na nini, yani kuna pigo fulani ambazo
Kwa mwenzetu vipi tena? Umekuwa mwimba mziki?
bwana angekuwa mwimba muziki kabisa, najua sinaimba napata hela. Kuliko mambo yanaendelea, mambo yanavyoendelea yani hivi. Yaani unaonekana kuwa kama chizi yani.
Haya, tatizo nini tena ba mtu?
Si dada yako? Yule dada yako mimi ananivuruga kweli, mimi hata simuelewi dada yako anataka nini yani. Sawa, pale hatulipi kodi, sawa. Hatulipi kodi. Ila umeme mimi nazingatia nalipa. Bili ya maji nazingatia nalipa. Eti yeye juzi ameniambia amemisi chips kuku. Nikamwambia sikiliza, hali kidogo sio nzuri. Tumeyumba na vitu gani na vitu vingine namna gani, au sio bwana? Lazima uangalie hapa, uangalie kule, uangalie kule, uangalie hapa, uangalie kule, uangalie kule. Eti ananunia, eti ananunia, eti kisa chips kuku za mambo gani sasa?
Yaani wewe mbaili wewe, chips kuku 4000 tu. 4000 wewe inakushinda kweli? Kamnunulie bwana, acha ubaili.
Sikiliza wewe, hem tuachane nayo mambo kwanza, zima ngoma kwanza. Sasa naye yule mpango wetu vipi sasa naye? Mpango wetu ule vipi sasa? Mbona nzungusha zungusha naye kama dada yako, katu vitu vya kawaida vya kuelewana tu. Yaani kitu kidogo tu, yani shida iko wapi? Yaani unashinda kunitunuku, yani mtoto mwanamke mwenzio, yani leo kanitunuku, yani ile mimi nikajua kabisa hapa safi na salama, maisha tunaishi ni safi, kidogo tu safi.
Wewe mwenyewe hapo ulipo umeshajizima data eh? Nimekuomba 5000 tu nikanunue taiti wiki ya pili. Sasa mimi nakukunjuliaje kama mtu mwenyewe mbaili?
Sikiliza. Sometimes hali inakuwa ngumu, sio bwana? Muda mwingine unapata, muda mwingine unakosa. Si kidogo tu shemeji ni yani kichwa tu, yani kama cha ndege ile tapchwa, yani hivyo, yani mbona kitu rahisi tu na wewe. We nini shida no? Kitu rahisi tu, kitu kidogo tu, yani ile safi na salama, ile tap tap safi, umeenda kukoga, shughuli imeisha, ni safi, unabaki nayo, kwani unaondoka nayo? Shida nini nayo?
Wewe sikiliza. Ukirekebisha na mimi nitarekebisha. Usiporekebisha basi utabaki na zako na mimi nitabaki na zangu.
Awo bwana karibu kweni leo. Mama karibu kweni leo. Aye karibu kweni. Oh maisha mazuri.
Nyamkumba, habari?
Salama, vipi hali?
Sasa ngoja ngoja. Usinipite, mimi mjumbe wako.
Nalijua hilo.
Sasa wakati mwingine tuna mambo mazuri tu ya kiserikali ya kuambia.
Kweli kabisa.
Ila Nyamkumba, mimi nina maagizo. Tena kuna watu wamekuja wamenilalamikia kabisa kama mjumbe. Wale majirani zako wale ambao mmezungukana pale wamekuzunguka. Wanalalamika wakati mwingine mnapiga sana makelele Nyamkumba. Tena sio kelele za kwamba kuna nini, labda kuna mlio wa redio ama nini, ugomvi kati yako wewe na wanao. Wakati mwingine tena wewe mwenyewe unaliliki kugombana na wakwe zako usiku wa manane, watu hawalali. Unategemea hii ni kero katika mtaa kabisa.
Mjumbe, nadhani unanijua vizuri mimi.
Mimi nakujua vizuri.
Unanijua vizuri. Sasa ngoja nikwambie. Wale wanachokochoko. Mjumbe, wale wanachokochoko. Hasa yule Sheikh Darwesh na yule Sofia Muzamkaa. Wanachokochoko vibaya mno na mimi. Yaani mjumbe, mimi nianze kupigizana na wanangu kelele kwa sababu gani? Au mimi napiga kelele masaa saa 8 za usiku tumekuwa wanga mimi na watoto zangu? Eh? Tunapiga kelele tumekuwa wendawazimu sisi? Eh? Yaani kuishi kwangu vizuri kuna wauma sana. Hizo zote ni chokochoko. Yaani kila mara wanifuatilia maisha yangu, mara hivi mara hivi, kwa sababu gani?
Ah, Nyamkumba, Nyamkumba. Hivi wewe unadhani uko sahihi? Eh? Kwa sababu wewe unakaa na watoto wako ambao sasa hivi ni wakubwa tayari. Lakini kama haitoshi unakaa na wakwe zako umo umo, eh? Katika dunia hii wewe umeona wapi? Dunia yote sijai kuona hayo.
Hujawahi kuona? Sasa mimi ndo wa kwanza kama hujawahi kuona. Alafu mtu kukaa na mtoto wake ni vibaya. Na ninasema hivi, kuanzia leo sitoacha watoto wangu waondoke nje ya nyumba yangu. Nitakaa nao mpaka nakufa. Wanangu nawapenda, na hicho ndo kinachowaumiza sana. Wanangu nawapenda, tunaishi vizuri. Sitoaacha mpaka naondoka duniani, labda wenyewe ndo waje watawanyike. Kingine ni kwamba sasa, ngoja nikwambie, chokochoko yote ni kwamba ule mtaa wetu umepewa jina la Ukweni, ambalo ni jina letu sisi. Hicho ndo kinawauma sana. Walitaka watoe majina yao wao.
Nyamkumba bwana. Yaani unanichekesha. Lakini sikia, sisi kama serikali usije ukasema tunanongwa na wewe. Wala usije ukasema sisi labda tunakaa tunakupingia mabaya. Mimi nikwambie tu, kwa hayo malalamiko yanayokuja dhidi yako, tutakaa tutayaangalia. Kama tunaona sehemu kuna tofauti, sisi tutachukua hatua.
Sawa, haina shida, fanyeni vyovyote.
Tutachukua hatua.
Mkitaka kuniloga, mkitaka kufanya nini, mimi sijali na wala siogopi. Oh, Nyamkumba kafanya hivi, Nyamkumba kafanya hivi, kila kitu mimi tu, kila kitu mimi, nikome. Na ninachokwambia mbwa mbuzi wewe. Kumbe na hela yenu moja. Haya jamani, mimi nimewaita. Na kuwaita kwangu ni jambo hili moja. Na jambo hilo ni kuhusu maisha yetu hapa nyumbani. Jamani, wanangu, tupendane, tushirikiane, tuwe kitu hiki kimoja. Na ninawaomba sana muwashike waume zenu, muwaweke kabisa kwenye moyo wenu, wasiwe na ile roho ya kuondoka hapa nyumbani. Kwa sababu gani nawaambia hivyo? Huko mtaani ni mengi yanayoongeleka. Watu wanatuonea wivu maisha tunayoishi. Watu wanaongea hivi kila siku hili, kila siku hili. Kwa hiyo mimi nachoshwa na haya mambo. Naomba tupendane, tuwe kitu kimoja. Sijui mnanielewa? Mmenielewa? Haya.
Mama, wewe unasema tupendane tushirikiane. Ila alichofanya jana Koku umekijua mamangu. Koku kumtumia message shemeji yake.
Sasa ina maana kwa kuwatumia message waume zenu ni vibaya?
Sina maana hiyo mi mama, lakini message za mapenzi kamtumia shemeji yake. Mimi nitamsingizia huyu mama?
Ha?
Wewe unaguna nini? Nenda mazoezini huko.
Dada, mbona umeng'ang'ania sana hilo swala? Eh? Mbona umeling'ang'ania? Kwa mume gani hasa mpaka mimi nibabaike? Message yenyewe ya kawaida tu ile ndio inakupanikisha. Yaani unapaniki kama kitu gani?
Mama, kwa mume gani? Wewe unamwita mume wangu mimi mume gani wakati bado unanuka maziwa wewe mtoto?
Hebu subiri.
Nitakuadabisha sasa hivi. Nyamaza.
Kwa mume gani hasa? Kwa mume gani mpaka mimi nibabaishe?
Kwa mume wangu mimi sio mume. Mbona umemtumia message kama sio mume?
Mimi message ya kawaida tu, sijui unanielewa eh?
Hebu subirini kwanza.
Message ya kawaida aliniazima hela, sijui mlikuwa mna mambo gani wenyewe huko.
Na ulimwazima vipi na shemeji yako huyu si lazima mimi habari na shida.
Sasa kama kaniomba mimi nifanyeje labda?
Akuomba ulimpaje? Kwa nini usinishirikishe?
Sasa nikushirikisha kati mume wako kanifuata mimi, kwa hivyo mimi ndo naweza kumsaidia, afu usinichanganye, umesikia?
Kakufuata wewe ndo mke wake? Niache. Wewe ndo mke wake.
Usinichanganye. Mimi hainihusu, tutajana wenyewe.
Wewe na nyamaza.
Nini sasa?
Dachiku, mimi unataka nini?
Nini?
Mama Dachiku msubiri basi.
Nini?
Huyu bado anamkamata wewe kuna cha jeuri mimi.
Wewe kwa mume gani? Mume mwenyewe kama supu ya makwasi.
Tulia, tulia, tulia.
Hata umtie nini na limao cha chuki.
Samahani, naomba niache. Wewe mwenye komo kaka kofia ya pikipiki nitakuja kumaliza.
Wewe shika adabu yako. Shika adabu yako.
Usiniletee dharau, umesikia?
Kwa sababu gani?
Mama huwa anasema mimi mume wangu mume gani? Mama, mama, mama.
Mama kwanza kwa mume gani? Mume mwenyewe kapoza kama supu ya makwasi hata umtie ndimu na limao cha chuki.
Cheni niacheni, nimechoka.
Wewe,
Unasemaje eti mume wangu kapoza, mbona ulikuwa unamtaka?
Aka nimemtaka kwa kipi?
hebu tulia. Sitaki mgombane.
Kwa kipi haswa? Message yenyewe kawaida tu.
Tulia na wewe.
Madharau. Alafu kwa nini unamwambia mume wangu?
Dharau gani? Nachikwe mtulie basi. Sasa nakwambia hivi.
Wewe utamkopeshaje hela mume wangu? Kwa nini usimkopeshe mimi dada yako na mikopo kibao?
Wewe, hebu toka. Mwacheni, mwacheni.
We, kwa mume gani haswa?
Wewe mume wako ndugu yako, mume wangu ndugu yako.
Kwa mume gani? Mume wako mwenyewe kapoza, ni kama supu ya makwasi.
Una ndugu naye? Sasa hapa nitamuua.
Subiri kwanza.
Unajua mama mwanao nitakuja kumuua.
Unasemaje wewe?
Nitakuja kumuua. Na nitamuua huyu mwanao.
Unasemaje? Hebu tulieni, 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 tulieni.
Hey.
Yaani nitamuua mama.
Unasemaje?
Nitamuua. Hawezi kumchukua mume wangu. Anajua mume wangu nilipotoka naye mimi.
Hey. Nakwambia hivi. Siku utakayemuua utamtafuna. Na siku utakayemuua yeye atazikwa saa 7, wewe utazikwa saa 10 jioni. Sitaki maneno yako unayoongea. Tena shika adabu yako. Umenielewa?
Mama, unaona unavyomtetea kwa mimi sio mwanao.
Ndio nakwambia.
Kunzaa.
Aliyekwambia nani? Shika adabu yako mbwa mbuzi wewe.
Haina shida.
Basi mama, basi.
Unamwambia nani habari hizo?
Sawa, nashukuru.
Nyinyi nyote ni watoto wangu.
Mimi sijazaliwa.
Lakini wewe
Haiwezekani umtetee mama.
wewe sasa nakwambia huyu hapa.
Haiwezekani mama, hata kama. Siwezi kumwachia.
Wewe nakwambia muache bwana.
Siwezi, nimekwambia ameniletea dharau sana huyu mtoto, mimi nimechoka.
Wewe wewe
Mimi napiga.
Piga. We.
Mama ananiletea dharau ujue. Mama, mimi nakuheshimu. Huyu mtoto unampa kiburi.
muue.
Mama, mwanao unamfundisha tabia mbaya ujue.
Muue. Muue.
Mama basi.
Utatoka. Nitamuonyesha.
Huyu hapa katoka.
Si anipige
Nitamuonyesha.
Mshenzi wewe, una akili.
nipige.
Hebu twende nawe ndani.
Mama.
Ah, kakaji, yani nakuonea huruma sana. Kula kwako kwa manati, kulala kwa manati. Hivi mpaka sasa hivi bado nakaa ukweni? Unachekesha sana. Sema mimi na wasiwasi, sio bure. Inawezekana yule mbibi yule Nyankumba atakuwa kwa kuloga wewe. Yaani hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo si kitu umeniita hapa ili uniambie hayo mambo yako ya kipuuzi, si ndio? Si ndio ulichoniitia hapa? Na kuheshimu. Mambo ya mimi naishiji hayakuhusu. Nakaa wapi, nakula wapi hayakuhusu. Wewe unajua maisha yangu, unajua hela mimi naitafuta vipi? Pale nakaa kwa mama mkwe ndugu yangu, silipi kodi, silipi maji, silipi umeme. Tunaishi tu na wenzangu, tunatoa mchango mdogo mdogo, maisha yanaendelea. Wewe kinakuuma nini? Umenibeba kichwani wewe, useme mimi mzigo mzito. Wewe kwa mwili wangu wewe unafikiri mimi naweza nikajenga nyumba nika
Mshenzi mkubwa wewe. Bwana wewe. Kinachokufanya wewe uamke asubuhi hupiki mswaki wala kunywa chai, kumbe kila kukicha unakuja kwa mwanamke kitu gani?
Shikamoo.
Shikamoo mama mkwe, kuwa na wewe upate yako kama unaiona nzuri. Niambie, ni kitu gani kinachokufanya ukae huku uwanjani?
Mama mkwe, mimi friji bovu aligandishi. Naomba niwe mkweli.
Ndio.
Usinipige. Mama mkwe.
Wewe ni bwege? Wewe bwege?
Si kitu ndo akanisimamisha akawa ananiambia.
Amekusimamisha akakwambia nini wewe mbwa mbuzi? Kinege wewe, kimbanga, akakwambia nini?
Kaniambia bwana, mimi ananisimanga mimi nakaa ukweni, mimi mtoto wa kiume na yote kayote, kasema wewe unenepi kwa sababu mama mkwe amekuloga, mama mkwe mchawi.
Unajua hata kila siku huwa namwambia mwanangu, wanawake wenzio wote wamechagua wanaume wa maana, lakini sio wewe. Wewe ni bwege mtozeni. Sasa nakwambia hivi, huo uchawi wangu mtaniambia vizuri wewe na Sikitu. Haya, toka mbele ya macho yangu. Toka!
Ni si kitu sio mimi.
Toka! Mbwa mbuzi wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Kuroga unajua mwana kuroga wewe. Na nitakuonyesha kama mimi kweli mshenzi nitakuonyesha. Mshenzi. Sasa ngoja nimpate huyu kimbanga wake.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi nyaje?
Bwana safi.
Niambie.
Safi bwana, samani ndugu yangu.
Bila samani kaka.
Mimi kidogo mtaoni mgeni. Na jinsi nilivyoelekezwa nasi kama vile nishapotea.
Kuna nyumba inaitwa Ukweni, nilikuwa naulizia ndugu yangu.
Ukweni?
Yeah.
Kwani wewe nani? Na ukweni unaenda kufanya nini?
Mimi ni mshenga. Kuna binti nataka kuozeshwa. Hivyo nimepewa barua ya posa niipeleke kule. Kwa hiyo kidogo mazingira hapa naona kama vile yashanichanganya. Kwa hiyo sio vibaya nikuulize ndugu yangu unifahamishe zaidi.
Haujapotea ndugu yangu. Njia unayopita ndo hii hii. Unaona njia hii? Sawa. Utaenda mbele kidogo, mkono wa kushoto utaona kuna njia inaenda mkono wa kushoto, sawa? Utaenda kidogo mbele, alafu mbele kidogo utaona kuna kilima kinapanda, sawa?
Ndio.
Utapanda kidogo na hicho kilima, alafu mbele kidogo utahesabu kama nyumba tatu hivi.
Okay.
Ndo pale pale ndo ukweni.
Da, bwana niseme asante sana, nashukuru.
Usijali ndugu yangu.
Maanake hapa tayari niko nishaingia uoga, nishaingia upepo.
Bila shaka ndugu yangu, huwezi kupotea mazingira kama haya.
Basi nikushukuru ndugu yangu.
Usijali kaka.
Asante sana.
Sawa sawa.
Nikutakia siku njema.
Lakini kuwa makini sana ndugu yangu.
Haina tabu, mimi nitakuwa makini. Bwana mimi niko makini sana.
Uko makini?
Sana.
Basi sawa.
Yaani leo unaenda wapi? Toka nje si kitu. Umepima ukimwi unaogopa majibu? Toka usukume majibu yako.
Yaani kama chocha kilema mguu ndala mkono ndala. Utanikoma leo kutoka kama wewe mwanamke kweli. Mwenyewe unakamata kunji umeweza Iringa.
Hebu subiri, subiri.
Unataka kushindana na mimi? Mama niache, mama niache.
Wewe. Wewe.
Toka nje, toka!
Sikia, wewe. Haya, Sikitu toka. Toka humu ndani Sikitu. Nitavunja huu mlango nikaingia nao. Toka haraka. Nilikwambia nitakufuata, toka.
Dada vunja mlango, vunja mlango, unamsubirisha nini huyo?
Wewe nakwambiaje si kitu? Si kitu, fungua wa mlango. Wewe usicheze kusimama na wanaume watu. Asa mimi dada hapo umepangia sehemu ngumu. Sehemu ngumu kuliko maisha yako leo nakwambiaje? Yaani wewe
Sasa sikilizeni.
Mama sogea, mama vunja.
mwanamke kweli? Mlango huo.
Unajifanya mwanamke kweli?
Nimesema toka. Toka humu ndani.
Wewe unajifanya mwanamke kweli kueneza maneno ya uongo eh? Familia yetu inakuhusu nini? Eh? Yanakuhusu nini familia yetu? Mpumbavu wewe, toka nje tukuonyeshe.
Kwani mama hivi unavyomnani huyo mwanao au mbona anakuwa kama sikuelewi?
Wewe shika adabu yako wewe. Ingekuwa mwanangu ningewaleta hapa. Ningewaleta. Wewe fungua. Fungua mlango.
Mama ibuka baya anakushinda, sogea tuvunje mlango.
Haya, niambie tuondokeni. Tutamkamata. Tuondokeni.
Mama unaongea nini?
Unajua mama kasimama na mume wangu eh?
Bwana, nimewambia tuondokeni, tuondokeni.
Mama liache.
Mama kasimama na mume wangu, unajua mama, lakini mama yangu yule.
Basi mama ndio.
Mama unajua kasimama na mume wangu huyu.
Twendeni bwana.
Nakwambiaje nitakukamata.
Fagio lako tunaondoka nalo.
Ao bwana karibu kweni leo. Mama karibu kweni leo. Aye karibu kweni. Oh maisha mazuri. Eh mama. Utashika furaha. Aye baba.
Karibu sana. Mimi ni mtoto pekee wa kiume kwa Binyankumba. Naitwa Asumani Manamba Official. Sisi tumefundishwa hekima na busara.
Kabisa.
Hekima katufundisha mama yetu Binyankumba. Busara katufundisha baba yetu mzee Nampamba. Karibu.
Asante sana, nashukuru kusikia hivyo.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani, karibu.
Shukrani, asante. Lakini bila kupoteza muda, hoja wangu mimi hapa nimeleta posa.
Posa?
Ehe, na posa hii ya muhusu Bikoku.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Na kama alivyoeleza kaka yetu mkubwa hapa, na mimi ndo dada yao. Kwa hiyo karibu.
Bwana, haiwezekani.
Chini mimi panya yako. Yaani nataka nifanye kitu kigumu.
Gani?
Vipi tena?
Vipi, mmemkosa?
Nimpate wapi? Lakini unajua vizuri mama yako, nitamkamata tu.
Makachol! Kwa nini mmemkosa? Hata mngemtia kia visu au mngemleta hapa ili tumtekenye mpaka afe.
Yaani wewe hujaelewa. Yule mdada mimi nakwambia nataka niende nikamfanye kitu kigumu. Mama kamuonea huruma, tafikiri yule mtoto alimzaa akaenda kumtupa. Sijapenda kabisa.
Yaani mimi ndo kanichanganya kabisa. Yaani kakimbilia ndani bahati yake. Ningempiga za kichwa mpaka afe.
Jamani sikilizeni kwanza, lakini hatujakosa vyote. Fagio ili hapa tumeshalichukua tumeondoka nalo, tutafagilia ndani maisha mengine yaendelee. Bana ukweli.
Mimi hainingii kabisa akilini. Mnamkosaje kwanza? Ndio maana mimi nitaka niende mwenyewe nikalianzisha.
Kwa sababu marehemu baba yetu alivyofariki urithi kaniachia mimi kwa ajili ya kuwaongoza nyinyi wanawake. Makachol. Mnamjua huyu?
Aina mwana wa Nyai. Huyu mtoto wa nani?
Huyu ameleta barua kwa ajili ya posa ya kumuoa Kokwa.
Mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Mwanangu kakua.
Karibu kwenu.